Ziara ya maafisa habari na mawasiliano hapa nchini Tanzania inayofanyika hapa katika kiwanda cha kufungasha parachichi na kupeleka nje ya nchi kwa ajili ya masoko inaendelea. Kumbuka kwamba ziara hii si tu kwa ajili ya kujifunza kinachofanyika hapa, lakini vile vile ni kutangaza uwekezaji ambao umefanyika na mwekezaji huyu wa kampuni ya AvoAfrica. Ni mengi wamejifunza kama ambavyo unaweza kuwasikiliza hapa.
Kwa majina anaitwa Sarapia Justin, ni afisa habari, natokea Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, natokea Dodoma. Sisi ni maafisa habari, tumekuja kwa ajili ya kikao kazi cha 21 cha maafisa habari. Tumefurahi sana kufika Njombe. Kwa binafsi mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Njombe. Kwa kweli nimeenjoy. Tumeweza kutembelea vitu mbalimbali, tumeenda kwenye sorry, ile inaitwa nini?
Chanzo cha maji. Kwenye chanzo cha maji mmepanda miti,
Tumeenda kwenye chanzo cha maji, tumepanda miti na tunajua kwamba miti ni uhai. Kwa kweli tumelifurahia zoezi, tumeona mazingira ya Njombe. Tumetoka hapo tumekuja kwenye kiwanda hichi
chakata parachichi.
tumekuja kwenye kiwanda cha kuchakata parachichi. Kwa kweli tumejionea mfumo mzima kuanzia parachichi inavyotoka shambani inakuja hapa kiwandani, namna inavyotengenezwa, inasafishwa, inachakatwa, parachichi mbovu zinatoka zinaenda kutengeneza mafuta, nzuri zinatengenezwa vizuri kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi na kuuzwa pia. Katika mchakato huu mzima,
Mnaonaje uwekezaji huu kwenye uchumi wa mkoa wa Njombe?
uwekezaji huu ni mzuri kwa uchumi wa mkoa wa Njombe kwa sababu unaleta ajira kwa vijana wa Njombe, lakini pia unavutia utalii. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna ajira na utalii pia, ambapo inaongeza uchumi wa Njombe.
Naitwa Melkizedek Ndii, ni afisa habari kutoka TASAF, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania. Kama maafisa habari tuko kwenye kikao kazi ambacho ni cha 21, ikiwa ina maana kwamba tulishaanza huko nyuma. Kila mwaka tunakutana maafisa habari, tunapeana ujuzi, tunapeana maarifa ya namna gani tunaweza kuitangaza serikali na kazi zake, lakini pia jamii na kazi zao. Katika kufanya hivyo, kila mwaka tunatembelea mahali, tunafanyia kikao mkoa fulani, na katika ule mkoa baada ya kukaa ndani kwenye mafunzo ya ndani, pia tunatoka nje. Moja, tunafanya kazi ya kijamii, lakini ya pili tunaangalia maendeleo mbalimbali yaliyoko katika eneo lile, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutangaza namna gani kazi nzuri ya serikali ilivyo. Katika kikao chetu cha Njombe tumeanza tarehe 6 Jumatano. Jana tulikuwa na kikao kazi pia. Leo tuna kazi tatu kuu muhimu ambazo tunazifanya kama sehemu ya kuitangaza Njombe na maendeleo yake. Ya kwanza tumeanzia asubuhi ni Nyoni, tumepanda miti zaidi ya 2000, lakini saa hizi hapa tuko kwenye kiwanda cha kuchakata parachichi kinachoitwa AvoAfrica. AvoAfrica ni mmoja ya viwanda vya parachichi katika mkoa wa Njombe ambavyo vinatengeneza ajira kubwa sana kwa vijana na wananchi, lakini pia kina mchango mkubwa sana kwa sababu kiwanda hiki kinaandaa parachichi kwa ajili ya kwenda nje, lakini pia zile parachichi ambazo zinaitwa reject zinatengenezwa mafuta yanaitwa crude oil ambayo yanatupelekwa nje pia kwa ajili ya kuchakata kupata mafuta ya aina mbalimbali yakiwemo mafuta ya kujipaka, mafuta ya kujipikia, mafuta ya nywele na kadhalika. Katika kufanya hivi vyote, Tanzania inapata mapato makubwa sana, inachangia uchumi wa Njombe na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo waandishi wa habari, maafisa habari katika taifa nzima Tanzania tumetembelea kiwanda hiki ili kila mmoja atatoka hapa na picha, atatoka hapa na maandishi na video clips ambazo zitasemea Njombe, na mwisho Njombe itatangazwa ndani ya Njombe yenyewe, nje ya Njombe kwa maana ya mkoa, wilaya, Halmashauri, lakini na taifa kwa ujumla, kwa sababu maafisa habari wote nchi nzima wako hapa wanaangalia na kutangaza maendeleo na mafanikio ya wilaya kwa ajili ya mafanikio ya mkoa wa Njombe na kuona Njombe inafanya nini, ina mchango gani katika kukuza pato la taifa na mchango mkubwa wa ajira kwa Njombe. Kuna viwanda vingi vya parachichi. Bahati nzuri mimi nimebahatika kutembelea viwanda vingi, lakini hii uwekezaji ulioko mahali hapa unatisha kwa sababu hakuna parachichi inayotupwa tofauti na viwanda vingine. Sehemu nyingine wanamwaga, wanasema hii parachichi imeoza, hii parachichi labda haifai, haijakomaa vizuri, hii parachichi labda imekomaa mno, kwa sababu kuna kila parachichi fulani ndio inayotakiwa. Kwa hiyo yale maparachichi mengine yanatupwa, lakini kiwanda hiki kwa uwekezaji ambao niuona kwanza ni mkubwa sana, lakini pili hakuna parachichi inayoingia hapa ikatupwa. Kila parachichi ina mahali pake pa kwenda. Kama nilivyoeleza mwanzoni, parachichi zile ambazo hazifai kupelekwa nje kama parachichi zinatengenezwa mafuta ghafi ambayo mwisho wa siku yale mafuta yanapelekwa tena nje, nayo yanakwenda kuchakatwa kupata mafuta ya aina mbalimbali, yakiwemo mafuta ya kujipaka, kuna mafuta ya nywele na kuna mafuta ya kupikia pia. Kwa hiyo huu uwekezaji unatisha kwa Njombe, na niwaambie ukweli, parachichi ya Njombe inayoitwa Hasi ni tishio.